Yes bwana mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa zile update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani, au sio bwana? Usiache kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu za kimichezo na burudani. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X, lakini pia na TikTok kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Hii leo naenda kukupa issue nzima, issue bora kabisa, issue kamili juu ya wachezaji hawa wawili ambao naenda kuwazungumzia hii leo kupitia channel yetu bora sana ya BeaTV, ambao wachezaji hao ni mwamba ambaye anaitwa Feisal Salum Petro Abdalla na Elie Mpanzu Kibisawala kuhusiana na kutua ndani ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nadhani unapenda kufahamu au ungependa kujua kwa undani kabisa kuhusiana na wachezaji hawa wawili ambao wanatajwa kujiunga na Young Africans. Sasa hii leo naenda kukupa kila kitu kuhusiana na wachezaji hao, lakini kabla yote nikwambie tu kwamba Ghalib Said Mohamed ambaye ni bosi wa klabu ya Young Africans maarufu kama GSM amemwambia Engineer Hersi Said kwamba mchezaji yeyote yule ambaye atavutiwa kumuona akitua ndani ya Young Africans, atamhitaji kuona akitua ndani ya Young Africans, amwambie yeye fedha zipo, na mchezaji yeyote atakayehitajika, hata ikiwa ni bilioni 1, hata ikiwa ni milioni 800, hata ikiwa ni fedha kiasi gani, yupo tayari kuzitoa ili wachezaji hao waweze kutua ndani ya Young Africans. So hii leo naenda kukupa dili kubwa au issue kubwa kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia naenda kukupa issue kubwa kuhusiana na the philosophy Feisal Salum Feitoto Abdalla kuelekea msimu ujao au kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Ni moja ya wachezaji ambao wanatrendishwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutua ndani ya Young Africans. Elie Mpanzu anahusishwa kwa kiasi kikubwa kutua ndani ya Young Africans, lakini leo tunaenda kumaliza utata wote. Nadhani leo tutaenda kufahamu kwa ukubwa na kwa ubora kabisa, lakini naenda kukupa kwa ubora kabisa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdalla. Tukianza na Kibisawala Elie Mpanzu, au sio bwana? Ishu ya Elie Mpanzu na Simba ipo hivi. Elie Mpanzu alitua kwenye dirisha dogo la usajili na aliweza kusaini mkataba wa miezi 6 tu wa kukitumikia kikosi cha mnyama Simba. Na Elie Mpanzu ni mchezaji wa AS Vita Club. Young Africans, nikwambie kwamba Young Africans imeshamalizana na Elie Mpanzu Kibisawala muda sana, ishamalizana na Elie Mpanzu kitambo mno, na usajili wake ulikamilika mwishoni mwa mwezi wa 6 au mwanzoni mwa mwezi wa 7, ndipo ambapo waliweza kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala. Na muda wote kuanzia hivi sasa nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV ni kwamba Elie Mpanzu atatambulishwa ndani ya viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutegemee kumuona Elie Mpanzu na mwamba ambaye anaitwa Pacome Zouzoua wakicheza kwa pamoja ndani ya uzi wa kijani na njano. Elie Mpanzu alikubaliana na Young Africans kitambo sana kujiunga na Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili, na kila kitu kimekamilika kwa sababu mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara na mabingwa mara 31 wa ligi kuu soka Tanzania bara tayari wameshalipa fedha zote za Elie Mpanzu kwenye klabu yake ambayo inaitwa ya AS Vita Club, kwa sababu kila kitu kimekamilika, kila kitu kimekuwa done na Elie Mpanzu ni Young Africans. Nikwambie tu kwamba Elie Mpanzu atasaini ndani ya Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Young Africans itamenasa wachezaji wawili kutoka upande wa pili kutoka kwenye klabu ya Simba Sport Club, Elie Mpanzu, lakini pia na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuelekea kwenye dirisha hili kubwa la usajili, na kila kitu kimekamilika. Hii ni baada ya Young Africans kukamilisha usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa mkataba wa miaka 2 na kila kitu kimekamilika kwa upande wa Elie Mpanzu Kibisawala. Na moja ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza Afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Young Africans ambaye anaitwa Ali Kamwe aliweza kuzungumza na kusema kwamba nitaenda mahakamani kubadilisha jina langu kutoka Ali na kuitwa Eli, na akaweza kuandika na kusema kwamba ushauri huu nimeweza kuupata kwa marafiki zangu kutoka Kinshasa, au sio bwana? So dili la Elie Mpanzu Kibisawala na Young Africans kila kitu kishakamilika kitambo sana tangu mwishoni mwa mwezi wa sita, na kila kitu kipo done, kila kitu kipo bomba kweli kweli juu ya Elie Mpanzu kutua ndani ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, au sio bwana? Lakini pia hii leo nenda kumaliza utata kuhusiana na dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah kutua ndani ya Young Africans, kutua ndani ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya yote, usiache kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment kwenye channel yetu hii bora kabisa, ili uweze kujihakikishia asilimia 99 za kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo wewe umekuwa ukizitafuta, lakini hapa unazipata kwa urahisi kabisa, unazipata bila janja janja yoyote. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. So naenda kukupa dili kubwa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdallah kurejea nyumbani. Hii leo naenda kumaliza utata wote, hii leo naenda kumaliza zile kando kando janja janja nyingi ambazo zilikuwa zikijina na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Nikwambie tu kwamba Young Africans ni kweli walikuwa wakimhitaji Feisal Salum Feitoto Abdallah na walikuwa wakipambana kwa udi na uvumba kupata saini ya Feisal Salum Feitoto Abdallah. Engineer Saidi alihangaika, alienda kwa mama yake mzazi, akaongea na management ya Feisal, na issue kubwa au kakasi mkubwa ulikuwa kwa mama yake mzazi kuhusiana na kumwachia mwanae kutua au kurejea ndani ya Young Africans. Mama yake mzazi aliweza kugoma kata kata kabisa kumwona Feisal akitua ndani ya Young Africans akitokea kwenye kikosi cha Azam FC. Na Engineer Saidi hajaacha kupambana, amepambana kweli kweli kuhakikisha ananasa saini ya Feisal, lakini kila kitu kimekuwa shabarabagara, kila kitu kimegoma kabisa juu ya Feisal kutua ndani ya Young Africans. Bali Feisal Salum Feitoto Abdallah ana asilimia kubwa sana ya kutua ndani ya Simba Sport Club kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Young Africans wameamua kuachana na dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah kwa sababu walituma ofa hata Azam FC, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na Young Africans wakaamua kuachana na dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah na wakaamua kuwasajili wengine, wachezaji wengine kwenye kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na tayari wamemalizana na namba 10 kutoka Stade Malien ya Mali ambayo inashiriki ligi kuu ya Mali, na kaamua kuachana na dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah. Kwa dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah kwenye dirisha hili kubwa la usajili kujiunga na Young Africans limekufa na halitofanikiwa kutokana na mambo ya hapa na pale kugoma kabisa, au sio bwana? So Feisal hatatua ndani ya Young Africans, hata na asilimia kubwa sana ya kutua ndani ya Simba Sport Club. So make sure una subscribe na kisha pia na comment ili uweze kujiunga nasi.